Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna taarifa ambazo pindi zinapokufikia, hasa ukiwa sehemu ya taarifa hizo, huwa ni huzuni sana na ni ngumu sana kuzipokea, japo ndivyo zinavyotakiwa kuzipokea hivyo kama zilivyo. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole kwa wote ambao wamewahi kupokea taarifa ya kushtua mioyo yao, lakini pia ambazo zilikuwa tofauti na matarajio yao. Kiuhalisia anasema moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza sana nafsi na mioyo ya watu ni matarajio. Yes, kwa mfano unaweza ukawa unafanya kitu ambacho unatarajia aidha mrejesho chanya kutokana na kitu hicho, ama unatarajia kufanyiwa jambo na mtu mwingine. Lakini kingine kinachoonyesha ama kinacholeta maumivu makubwa sana ya moyo ni ile amani ambayo unakuwa nayo inapotoweka. Aidha inaweza kuwa kwa kupoteza vitu, kupoteza kitu unachokipenda ama mtu unayempenda. Sasa hii imekuwa ni mwiba mzito sana na mkubwa pale WCB na Wasafi kwa ujumla. Taarifa mbaya kuwahusu ni juu ya kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo. Wengi hawakutarajia, na kibaya zaidi ni kwamba hakukuwa na taarifa zozote ama dalili zozote za tukio hili zito kutokea kwa wale Wasafi. Kiuhalisia wanasema ajuae uchungu wa kufiwa ni mfiwa mwenyewe. Mwingine hawezi kuelewa mtu anaumia kiasi gani ama anaweza kawa na uchungu kiasi gani. Wakazi alishawahi kuimba kabisa katika nyimbo yake Amka Twende kwamba huwezi ukalinganisha ama huwezi ukafananisha ama huwezi ukahisi kile anachokihisi mfiwa kipindi cha msiba. Anayejua uchungu wa msiba ni yule aliyefiwa. So hii inakuja moja kwa moja kwa Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya WCB. Poleni sana kwa jambo lililojitokeza. Pole sana kwa sababu matarajio yamekuwa tofauti. Hakuna mtu yeyote ambaye alitegemea na hakuna mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine alipenda hili litokee. So tutoe nafasi ya pole kabisa kwa WCB, lakini pia timu nzima ya WCB Wasafi na familia nzima kwa janga kubwa ambalo limewakumba. And sisi ni sehemu ya ninyi kwa sababu habari na ninyi hatuwezi kupingana. Nadhani ni wengi walitarajia bonge moja la surprise tarehe 4 kutoka kwa Diamond Platnumz, ambayo kiuhalisia ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo wengi walikuwa wakizisubiri sana, lakini zimekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia, na hapa ndipo maumivu yanapoanzia. Mwanzoni kabisa mwa huu mwaka Diamond Platnumz alizungumza wazi kwamba ataachia album ndani ya huu mwaka, lakini kabla ya album ataanza na EP ambayo kwa kipindi hicho ama kwa wakati huo hakutangaza ama hakusema hadharani kwamba itaitwaje. Siku kadhaa zilivyosogea mbele, hususan katika mwezi wa pili, akaja kuzungumza wazi kwamba EP yake itatoka tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Yes, ikawa ni moja kati ya matarajio makubwa sana ya watu kwamba EP siku hiyo itatoka, lakini cha ajabu na kushangaza zaidi ametoa jina la EP hiyo, lakini pia ikiwa pia imeshatolewa na tarehe rasmi ya kutoka. Yes, moja kwa moja ameshatoa jina kwamba EP itaitwa 4, ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kabisa kwamba the name of the EP will be 4 and guess the long form, kwamba jina la EP itaitwa 4. Hebu jaribu kutabiri itakuwa inamaanisha nini kiurefu. Kwanza kabisa alianza kwa kutengeneza vitu vya sintofahamu katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo kwa muda mrefu sana, miaka mingi imepita bila yeye kubadilisha DP yake. Akawa amebadilisha na kuweka alama ya ile anasema machungwa ama orange, ikawa imetawala katika DP yake, lakini baadaye akawa amepost pia post ambayo haina caption, haina maandishi, lakini ina rangi hiyo ya machungwa ama orange. Hii ikawa na confusion kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki na wafuasi wake wakishindwa kuelewa ni kitu gani, lakini baadaye ndo akaja akaandika kwamba ni 4.
Sasa 4 ni moja kati ya majina ya EP yake ambayo itatoka. Kirefu chake ni nini? Ameacha maswali hapo, kila mmoja amekuwa amejaribu kutafsiri vile alivyoweza, huku wengine wakitia kejeli na matusi ndani yake, lakini ndio hivyo imeshatoka. Sasa pia kaambatanisha na tarehe rasmi ya kutoka kwa 4 ambayo amesema ni tarehe 11, itakuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 na I mean 22, na si ile tarehe aliyokuwa ameitangaza awali ya tarehe 5 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Hii imetengeneza confusion katika moja kati ya familia zake za Wasafi kwa ujumla. Wafuasi wake wengi wameshindwa kuelewa imekuwaje na mbona imekuwa ghafla tofauti, kwa sababu hakukuwa na taarifa yoyote ambayo tulikuwa tunaisikia huko nyuma, mbona imekuwa ghafla hivyo. Lakini baadhi ya watu wa jirani wanasema moja kati ya vitu ambavyo vimechangia kwa yeye kuahirisha hiyo EP ama kuahirisha kutolewa kwa hiyo EP ni masuala ya kimtandao, lakini pia masuala ya maandalizi ambayo hayakukaa sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wachambuzi wa mambo kwamba wamefananisha hiki kitu alichokifanya Diamond Platnumz na moja kati ya vitu ambavyo msanii wa hip hop nchini Marekani amekuwa akivifanya Kanye West, kwamba anatengeneza attention za watu ili aendelee kuwavuta watu karibu na mtandao wake. Kwamba hii sasa pia alichokifanya ni kwamba anajaribu kutengeneza ule umakini wa watu kujaribu kufuatilia zaidi peji yake ili wakae tayari na ku concentrate tuseme, kuzingatia zaidi ni kipi kitakachoendelea katika peji yake. Na katika jambo hilo amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wafuasi karibia wote wa WCB wanazungumzia hilo swala la wameposti, wengine wamebadilisha kabisa mpaka nazo profile picture zao katika mitandao ya kijamii, wameweka rangi ambayo bosi wao kaiweka. Lakini Mama D, Mama Dangote, yeye ameenda mbali zaidi na kuonyesha baadhi ya vifaa ambavyo vimeshabadilishwa rangi, ikiwemo ufunguo wa gari ya mtoto wake Rolls Royce, na lakini pia baadhi ya USB anazozitumia ametaka ndani ziwe na hiyo orange color, jambo ambalo ni sehemu ya promo. Of course mama ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wanambeba sana mtoto. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anaweza akajivunia ni kuwa bega kwa bega na mama mzazi katika shughuli zake. Mama amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na anatumia nguvu nyingi kupromote kazi na vitu ambavyo mtoto anakuwa anavifanya, jambo ambalo kila mtoto huenda anaweza kawa anawiwa kuviona ama ana dream kuvipata. Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anatamani kupewa sapoti kubwa zaidi na mama, lakini ndio hivyo, matarajio yamekuja kuwaumiza wafuasi wengi wa timu WCB. Lakini pia kumekuwa na minong'ono kwamba huenda ameamua kupisha kelele zinazoendelea ndani ya wiki hii, huku Achibaba pia akiwa anazungumza kwake, ambaye alisema naye atazungumza mambo mengi sana tarehe 4. So huenda naye kapishwa ili azungumze mambo yake alafu EP ifuate, lakini pia attention pia kuitengeneza, kwa sababu pia wengine watakuwa busy na Harmonize ambaye naye katangaza kuachia wimbo wake, lakini pia mbali na kuachia wimbo ambao tayari ameshathibitisha kwamba utaitwa Bakhresa, lakini pia kutakuwa na event kubwa ambayo imeandaliwa na Konde Music Worldwide ambayo ni ya Afro East Carnival. So hii imekuwa inaambatanisha mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika upande wa WCB, lakini pia na Wasafi kwa ujumla. Moja ya watu ambao wamekuja kuvunja watu zaidi ni Baba Levo. Baba Levo yeye anasema mara baada tu ya kuwekwa hiyo alama ama mara baada ya kuwekwa ile nembo ambayo ameiweka Diamond Platnumz, yeye hakusubiri naye akaposti moja kwa moja, afu baadaye ndo akamuuliza hii ina maana gani. Anasema yeye aliposti tu na kufuata maelekezo ya bosi pasipo kujua hata inamaanisha nini. Sasa hii inakuja kutupa tafsiri kwamba ndo ile loyo chawa unayempata, kwamba yeye anafanya kitu chochote ambacho bosi anakifanya pasipo kujali ama kujua ni nini kimelengwa, ni nini kitatokea na ni nini kinamaanisha. Anasema mimi nikaja kupewa maelekezo baadaye, lakini nikiwa tayari nimesha kiposti. So hii ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuwaacha hoi watu wengi sana, kwamba so kumbe Wasafi watu wanafanya tu hata baadhi ya vitu ambavyo hawaelewi vinamaanisha nini. Lakini kubwa zaidi ni pole kwa Team WCB na wadau wote wa muziki ambao walikuwa wanatarajia jambo zito zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz ndani ya tarehe 4, basi waendelee kusubiri 4 inakuja tarehe 11 ya mwezi wa 3. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako? Acha comment yako hapo na sisi tutapita nayo moja kwa moja, wala usije ukahofia na kuogopa jambo lolote kuacha comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.